Maandamano hasara. Tumeshuhudia uovu mwingi na uharibifu pinde ifikapo maandamano. Tumeshuhudia uharibifu wa mali na hata wapendwa wetu kupoteza maisha yao. Je, maandamano na vurugu zitaleta amani? Ama tumekuwa wajinga kama kondoo anayefuata umati pasipo kujua iwaelekea wapi? Wanadamu tumesahau msaada wetu watoka kwa Bwana. Kwa nini kuwalilia wanadamu wenzio? Wakuu wa dunia wanadhoofika na kushangaa jinsi mambo yalivyogeuka. Isaya 24 aya yake ni ya 4. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila kutafakari ubatili? Zaburi 2 aya yake ya kwanza hadi 3. Hauoni ya kwamba dunia hii yetu imefika mwisho? Tena hauoni kila kitu kilivyobadilika? Udongo usipopanda na fertilizer hauvuni, usipopanda na mbegu ya serikali yenye kuhifadhiwa hauvuni. Jua kali sehemu mbalimbali, mafuriko ndiyo hayo, ajali. Yesu anasema mtakapoyaona hayo, tambueni ya kwamba ni karibu. Umejiandaaje mpenzi mtazamaji kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo? Maana matukio haya yote yanaonyesha kwa Yesu yu karibu. Tusiwe wajinga wapenzi, bali tutafakari nini kinachokula dunia yetu. Isaya 24 aya yake ya 4 inasema, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wamedhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria za Mungu, wameibadilisha amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeiila dunia, na hawa tukimbilie safina ya Nuhu maadamu mlango uwazi, gharika isije katuangamiza pasipokuwa na habari. Asante kwa kunisikiliza. Sambaza kwa wengi nao wapate habari. Tupatane tena kwa kipindi kijacho. Umekuwa nami mwandalizi wako wa simulizi hii, mtumishi wa Mungu wa Isaac Deme.